Yes, no, yani full time geli, dada haribeli, kaka yao Neli, kama toka Swazi kuwapata yote heri. Mademu wapo kila design, kila design. Leo utawakuta mitaani wameng'aa, wanaosha, osha, kosha, kosha, kosha. Wengine kama Samsung, Samsung, wengine kama Nokia, Nokia, wengine kama iPhone, wengine kama Tecno, Tecno, wengine kama Blackberry, wanazidi nikosha. Kuna mademu kama Samsung, iwe mini ama not.
David, please don't leave me.
I have to leave, okay?
But David, you know that I love you. I do love you.
I know, I know. And I love you too, I know. Look, I told you, my wife found out about us. We can't continue like this.
And you promised that you leave her for me.
Yeah. I know what we discussed about, okay? But look, this is the woman I've been married to for 10 years. I can't just go home and say that I want a divorce. It's not like that, and you know that. And I'm sorry. Take this, okay? It's something at least.
So, do you think this is what I want?
I know that's not what you want, but I can't give you what you want right now.
Then,
I can't. I have to go. I'm leaving. Okay? Bye, Angela.
really?
It's hard to believe that you
David, please.
Angela, no. I'm leaving.
just wanna leave.
Really?
I'm leaving.
After all the things we have done together, boy. Suddenly I'm not so good. Suddenly you act so rude. Where did I go wrong with you, my boy? It hurts me to see you like this. It hurts you to see me like this.
Ndugu yangu, ili bonge la movie. Bonge la movie. Sijawahi kuona mtoto mzuri kama huyu Angela. Afu anaachwa mara tatu na wanaume watatu ndani ya mwezi mmoja tu.
Acha umbea babu, wewe toto la kiume, mbona kwa limbea hivyo rafiki yangu? Utolewa mjini hapa.
Aha.
Acha kufuatilia maisha ya watu.
Sawa. Wewe nimeshajua kwa nini unapenda kumtetea huyu msichana, kwa sababu ni demu wako. Kwa sababu kila ukimwona wewe unamomonyoka. Kama udongo vile uliokosa rutuba.
Acha kusema demu wangu, yule sio demu wangu. Mbona angalia vitu ambavyo havipo? Hebu nenda kapige doria. Wewe ni mbea kishenzi rafiki yangu. Mbona ukiona
Haya, tetereka tukuone.
David! David, you're back! Oh! Mzungu anachaji kama hii, nilijua tu utakuja. Yes! Oh! Mr. Mwinyi. Mr. Mwinyi.
Unajua ni nini?
Bado siku mbili.
Kwa hiyo utaendelea kuwepo sababu babu yako ameniambia utaondoka.
So, unahisi mimi sina hela ya kukaa hapa?
Mimi nakukumbushia tu.
Oh, okay.
Baada ya hizo siku mbili sijaona pesa yangu, itabidi uondoke uniachie nyumba yangu.
Asante kwa taarifa.
Hello? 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 Hello?
Hello?
Hi, Gabriel.
Yeah, who this?
How have you been?
I mean, all right, who this?
Oh, it's Angela.
From where?
Yeah. Oh yeah, we met last year.
The party all night girl, right?
Yeah, yeah.
Oh, yeah, I remember that.
Oh.
Yeah, what's up?
Are you around town?
Yeah, I'm around town.
Can we like hook up or something?
Nah, I'm kind of busy, though. I got things to do.
Oh. All right.
Thanks for the call, though. All right, bye.
Hi.
Niambie mrembo, mambo inakuwaje? Long time watoto.
Hello?
Unanisikii? Hapo unajua wajifaa.
Can I speak to
Juma, mimi naongea na Juma hapa, acha kuzingua, unajifaa umenisahau mama wewe.
Nani?
Mimi Juma, wewe si Angela wewe.
Juma?
Namba unayopiga haipatikani. Jaribu tena baadaye.
Really? Namba haipatikani how? How? This is the last call. I won't call again. Hello?
Hey, hello. Wewe nani?
Sorry. Can I speak to Bosco?
Bosco unamtaka wa nini mme wangu saizi usiku? Eh?
Oh. So, all right. So you're his wife?
Ndiyo, na naona umeseviwa kama fundi. Wewe ni fundi gani unaipiga simu usiku?
Wow. All right. Hello? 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 Hello?
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Not available.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hello?
The number you're calling is busy. Please try again later.
Hello?
Please try again later.
Oh.
Don't be so stiff. Let go a little bit. Have fun. Make the body get lit. Let's go. Yo, make the body get lit. When I wake up in the morning and then I guess I yawn and I'm thinking, I best get my day, my make it anyways, get my things in. My car, then I'm off to work. I see them popos tripping. They're stopping every vehicle. Yo, here we go, I'm sinking.
So, milele lazima kusota ili kupata takacho, kaze na buti mazee.
Hello, mambo?
Ah, karibu.
Ah, asante, shwari.
Sorry.
Naweza kukaa na wewe hapa?
Yeah, unaweza ukakaa. Lakini kama tu utanunua kinywaji.
Mhudumu, mpatie kinywaji anachotaka.
Unatumia nini? Actually nilikuwa nakunywa maji, lakini kwa sababu umekuja upo tayari tuko wawili. Dada naomba cocktail. Na cocktail. Sex on the beach.
Dada, oh, shilingi ngapi hiyo?
18,000.
18? Ah, okay, sasa unaweza kupata nusu kidogo?
Haiwezekani.
Naomba nisubiri eh? Kama nusu saa hivi. Nakuja sasa hivi naenda kuchukua hela kwenye ATM.
Samani, hapa una kadi? Ndio unaenda kuchukua kwenye ATM. Haina shida, mnatumia si mnatumiaga credit card. Unaweza uka
Ah, hapana, ngoja. Sasa hivi nakuja, sasa hivi. Sawa, sawa, eh? Sasa hivi.
Ili kupata takacho, kaze rabuti mazee, acha kuskuti mazee.
Nipate njoo penene, fanya njia ukaze roho.
Kampuni ya Rasi Enterprises inatangaza nafasi za kazi katika kitengo cha Human Resources Assistant. Mwombaji anatakiwa awe na Master Degree in Human Nutrition, Home Economy na Masters of Education. Mwombaji lazima awe na experience ya miaka 3. Kwa maelezo zaidi wasiliana kwa namba 1800333333. Tunaendelea na mziki balabala.
J Dollars Beats.
I'm just hustling every day. I'm just hustling every day now.
I be hustling all day. I be hustling all day.
Tryna get me paid, tryna get me paid now.
Trying to get myself paid. Trying to get myself paid.
I'm just hustling every day. I'm just hustling every day now.
I be hustling all day. I be hustling all day.
Tryna get me paid, tryna get me paid now.
Trying to get myself paid. Trying to get myself paid.
Yeah, okay, girl, I know that you're mad. It's been so long that I'm far away, but I might get up wet.
Vipi?
Ah, fresh.
Aha.
Niambie.
Fresh.
Haya, mzigo ndo huo bwana. Saminishe.
Mbona wewe umekuja na mizuka?
Sasa sina uhakika na kazi yangu.
Shika.
Dadangu.
Dambo, msikia nikwambie, wewe unajua sasa hivi yani ndo kwanza yani kazi yenyewe naitafuta mshikaji wangu, sasa nafikiri nitatoa wapi? Si usubiri nikipata kazi nitakupa hela yako. Wewe unanijua mimi siwezi nikakuyeyusha bwana.
Ah, unaniaushaga mara kibao tu sister. Alafu unajua tatizo lako unafikiri kwamba hii ni kazi ndogo.
Okay, nimekuelewa. Basi tufanye hivi, nivumilie kipindi hichi, nakuomba. Nivumilie tu muda huu mchache. Mimi nikishapata kazi nakutoa hela yako yote.
Haya poa, lakini tusipoteane.
Wewe dambu wewe. Yaani unanifanya kama mimi nimehamia hapa, mimi sihami nchi. Nipo hapa hapa. Tutaonana.
Haina noma poa.
Yeah, should I be please, man? I'm just hustling every day. I'm just hustling every day now.
I be hustling all day. I be hustling all day.
Tryna get me paid, tryna get me paid now.
Trying to get myself paid. Trying to get myself paid.
I'm just
Mimi namshangaa. Afu simfagilia hata kidogo. Yaani alinikera. Siku zote nimepiga naye picha anaenda kutangaza kwa watu mimi natoka naye. Hivi kweli ana akili? Yaani mimi nikatoke naye yeye.
Samahani dada.
Na hasira naye huyo.
Yuko kazini. Nadhani hata sisi tuna muda wetu.
Nikusaidie nini?
Nimekuja kwenye interview.
Hauoni watu wako kwenye foleni?
Oh, nimekuja tu kuona hizo nywele zako za 2000.
Maria.
Mambo.
Safi.
Unanikumbuka? Mi ni yule mlinzi katika jengo nalokaa kule apartment.
Yeah, hi. Mambo.
Vipi? Nalipogombea hii kazi.
Naona.
Unaweza kutangulia, mimi nitasubiri.
Yeah, thank you. Sina haraka. Nenda tu, si nimekuta.
Sawa.
Oh, karibu. Keti.
Vyeti vyangu.
Aha, okay. Elimu ya kidato cha sita. Okay, safi. Degree.
Ya Human Nutrition, Home Economy na Masters of Education.
Yeah.
Safi sana. Una experience ya hii kazi eh?
Hapana, sina bosi.
Ukuelewa matangazo yetu? Maana tunahitaji mtu mwenye experience hapa ofisini. Experience at least ya miaka 3 ya kuweza kufanya kazi.
Lakini bosi, unajua mimi sio kujifunza na nitaelewa tu, wala haina tatizo.
Sisi hapa hatutaki mtu wa kujifunza, tunataka mtu wa kuchapa kazi. Hii sio sehemu ya kujifunza, ndio maana tumetoa matangazo. Tunahitaji wafanyakazi, sio wanafunzi wa kuja kujifunza.
Nitapataje experience wakati hata kazi yenyewe sina? Naomba nisaidie.
Mimi sijui, lakini tangazo linajieleza kwamba aina gani ya watu tunawahitaji hapa. Utafanyaje kazi bila experience? Tena tuanze kufundishana hapa? Chuo umefundishwa na hapa ofisini uje ufundishwe.
Lakini bosi, vyeti vyangu si vina sifa zote kama ulivyoweza kuvisoma vina sifa zote, si
Nadhani umenielewa. Hapa tunahitaji watu wa kuchapa kazi, sio watu wa kufundishana. Sawa? Umenielewa?
bosi?
Nakuuliza, umenielewa?
Yeah. Lakini mbona vyeti vyangu vina vigezo?
Tunaelewana?
Da.
Karibu keti.
Asante. Hivi ndo vyeti vyangu.
Vitu vyako hivi eh?
Yeah.
Ungehitaji kinywaji gani? Labda juisi, maji au soda?
No, I'm okay.
Okay. Hivi ni vitu vyako eh?
Yeah.
Oh, very very impressive. Okay. Ulikuwa wapi siku zote hizi?
Well, maisha tu nilikuwa nafanya tu shughuli nyingine.
Okay, lakini una experience na hii kazi eh?
Honestly, nah, sina.
Okay, usijali, tutafundishana taratibu.
Yeah?
Inaonekana utaelewa haraka.
Yeah.
Sio kazi ngumu hii. Ulikuwa unataka lini uanze kazi?
Oh, well, mi niko tayari muda wote tu.
Kwa kesho?
Oh yeah. Yeah, hata kesho pia I'm good. Yeah.
Okay. Alright. Sasa kesho by saa 3 asubuhi ufike hapa ofisini kwangu.
Oh, asante.
Hivi vitu vyako utaniachia hapa.
Alright, nashukuru.
Right? Okay.
Samahani. I hope sitokwaza kwa hiki ambacho nitakwambia sasa hivi.
Niambie tu, wala usio na tatizo.
Okay. Nilikuwa naomba kama nitaweza kupata advance kidogo ili nikajiandae vizuri.
Oh, usijali. Okay. Okay. Kuna kingine?
Hapana, asante sana bosi.
Usiniite boss, niite Daniel.
Oh, yeah, asante sana Mr. Daniel. And unaweza tu ukanikata kwenye mshahara.
Usijali. Hivyo ni vitu vidogo sana.
Alright.
Kesho uwai saa 3 asubuhi eh?
Sasa.
Mambo vipi?
Poa. Mambo.
Poa.
By the way, ulifanikiwa?
Hapana, si unaona bado nipo hapa.
Pole.
Asante. Vipi wewe?
Nashukuru Mungu, nimefanikiwa. Nimepata.
Wow.
Aha.
Hongera.
Sante. Yeah.
Njoo njoo. Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye hiyo interview ulioenda naye alikuwepo?
Yeah.
Tusumbuane.
Time Record.
Nitasimama juu ya world ili husikie words, ndoto na hope yangu kwako ni usikie verse. Kuna mama kwenye world ya mitindo maisha mitindo girls. If you wanna leave open the best door, waving on your ass girl go. Life got this money got on. Kwenye flow hapa ni nyumbani right bro. Hapa burudani pia hapa ni dukani hela ndogo tuko show. Sepe tuko flow. Wema sina ila vina nina so kima pima uzima kwa kina ya ngoma hii kasi topata do. Uptown kid. Huna mwingine, nuna pengine, huna kingine, nimepuna zingine. Your girl got me motivated, you got me going to heaven, you got me celebrating, 'cause I know you do she's hating. Na sky see your limit nishaona. Na fly bila vivi za boda. Nishachora lyrics na cross border. Na cross border. Na cross border.
Oh, umefika on time.
Oh yeah.
Nafurahi sana kwa kuzingatia muda. Okay, sasa muda si mrefu tutaenda kwenye kikao.
Okay.
Kazi yako ya kwanza utakuwa na mimi. Kwa kazi yako itakuwa ni kuchukua notes na kuniandalia ripoti. Hiyo ndo kazi yako kubwa. Niambie kwanza, vipi ofisi umeipenda?
Oh yeah, niipenda.
Okay, kuna tatizo lingine?
Hapana boss.
Usiniite boss, nikwambia uniite nani?
Oh. Daniel.
Okay. Usirudie tena.
Okay. All right, hamna shida.
Okay. Oh.
Yeah.
Kwa kufanikisha haya, tunahitaji makadirio ya ripoti zote kwa miezi mitatu iliyopita. Mr. Daniel, hii ni sekta yako. Naomba ripoti ya shughuli hizo. Kitu cha kwanza kesho asubuhi.
Bila shaka.
Asanteni sana.
Okay. Angela, nadhani umesikia eh? Hiyo ripoti inahitajika kesho asubuhi na mapema.
Boss, kuna documents nilikwambia uzi.
Nadhani umenielewa eh?
Ah, ulikuwa unasema report.
Ya, ripoti.
Ah.
Kwani kuna tatizo gani?
Ah. Hamna tatizo, report tu.
Eh? Eh.
Ah, kazi ndogo tu hiyo.
Kazi ndogo. Sawa, mimi natoka na nadhani tutawasiliana baadaye. Natoka kidogo.
All right, sawa.
Sawa. Ah, Angela. Ah, nilikuwa nasema Baadaye nataka tutoke tukapate chakula cha jioni.
Okay. Haya, sawa.
Haya.
Mambo.
I see you, whining, looking sexy as hell. I see you, looking like no other girl I've seen before. I can't live without you, gotta be beside you, girl. Your body's infallible, I can't see myself without you, without you tonight, without you tonight. Without you tonight, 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 hey, yeah. I see you looking right back at me, girl. I see you trying to keep me focused on nowhere but you, girl. Hey, I feel you and I want you. I feel you and I want you. I want you, girl. I want you, girl. I want you, girl. I want you, girl.
Tazama. Dambu. Mambo.
Poa, vipi? Nasikia umepata kazi bwana.
Naye mbea. Nani kakwambia?
Sasa mimi si mfanya biashara ambaye nafuatilia vitega uchumi vyangu. Pesa yangu lini sasa?
Ya, bana, kazi yenyewe ndo kwanza imeanza.
Naomba unisikize kwa makini. Ukinizingua ujue mimi nitakuharibia. Hilo naomba ulikumbuke. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje sasa?
Sasa sikiliza. Nina kazi hapa.
Kazi gani?
Ukinifanyia kazi yaani nakulipa mara mbili zaidi nilivyokuambia.
Nini unataka sasa?
Na data zote na nimepewa kila kitu. Natakiwa kuandaa ripoti ya makadirio ya kampuni kwa miezi mitatu iliyopita.
Angel, nafikiri hiyo itakuwa imekula kwako. Wewe unajua kabisa kazi zangu mimi ni kuforge document na sio kuandika ripoti.
Yaani wewe unataka kuniambia na ujanja wako wote huo. Unashindwa hata kujaribu.
Sasa nijaribu nini Angel? Mimi ningekuwa naviweza hivyo vitu, sasa hivi ningekuwa milionea.
Aya, basi asante.
Poa poa.
Kaka, samahani nakuomba mara moja. Ya, wewe. Oh, karibu. Karibu. Ah, samahani kwanza, I'm so sorry about this. Yaani sijui hata jina lako, usinifikirie vibaya lakini.
Steve.
Steve.
Yeah.
Okay. Jina zuri. Mimi naitwa Angela.
Nakujua.
How?
Na wageni wako wakija huwa wanakuulizia majina yao.
Ah, oh. Okay. Okay. Come here. Karibu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante. Nimefurahi tumefahamiana.
Ah, na mimi pia. Asante.
Actually nakumbuka tulikutana kwenye interview ya kazi.
Yeah, tulikutana ya.
Okay. Okay. Lakini uliniambia hukufanikiwa, ha?
Yeah, sikufanikiwa.
Kwa nini?
Ah, walisema sina experience.
Kwani huna elimu yoyote na zile kazi?
Hapana, nina elimu. Nimeweza chuo mwaka juzi.
Mhm.
Yeah, nina degree ya Human Nutrition, Home Economy na Masters of Education.
Wow.
Yeah.
Really?
Yes.
Oh, karibu, karibu, njoo tukae. Sasa imekuwaje unakosa kazi?
Ah, unajua maisha dadangu.
Karibu, karibu.
Sasa.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe tokea labda umemaliza chuo? Kaa, feel comfortable. Kwa hiyo what happened? Unakosaje kazi na elimu yote hiyo?
Ah, si unajua kazi zina wenyewe hizi.
Kwa hiyo unataka kuniambia tokea umemaliza chuo hujawahi kupata kazi yote ya maana?
Yeah, maisha.
Oh, pole. I understand though. Lakini hujawahi kufikiria kufanya kazi yoyote ambayo inaweza ikakuongezea kipato kidogo?
Ah, na sijawahi. Sijawahi, lakini kama kazi gani?
Mimi ofisini kwetu na kazi naweza nikakupatia, na kutokana na elimu ulioniambia unayo, I'm very sure 100% you can do it. Well, so kazi yenyewe ni hii hapa.
Ah, yeah.
Sawa, hizi ni data, kila kitu. Natakiwa kuandaa ripoti. Sawa, you can go through it. Unaweza ukaangalia. Can you do it?
Yes, I can. I can. No problem.
Thank you. Okay, lakini inaweza ikawa iko tayari labda kesho asubuhi hivi.
Hapana. Ah, ya, namaanisha baada ya masaa machache itakuwa tayari.
Oh. Okay. Oh.
Lakini nitahitaji kitu kama mashine, I mean laptop, yeah, kwa ajili ya.
Laptop? Oh, laptop. Yani laptop unaweza kutumia hii ya kwangu, haina hata shida. Unatumia tu.
Ah, okay.
Yeah, alafu.
Ah, hamna tatizo hiyo. Nikimaliza nitakuja kuchukua.
Really?
Yeah, nikimaliza.
Thank you. Basi naomba ukimaliza tu niambie.
Ah, nikimaliza nitakwambia sija.
Thank you. Thank you. Steve?
Yes.
Samahani.
Okay.
Nilikuwa naomba hii iwe siri yetu.
Yeah. Oh, hamna tatizo wala usiogope. Siwezi kumwambia mtu yoyote. Sija.
Ndugu yangu, hicho unachokifanya unakijua? Sio au ndo magumashi tu ndugu yangu. Maana mlinzi na laptop wapi na wapi?
Wewe hujitambui. Hivi wewe na simu yako ile ya tochi na Facebook wapi na wapi?
Support, man. I really appreciate it, man.
Hello?
Mad, mad, mad props kwenye wote mnaokuja pale.
Umefika? Okay, nakuja.
Basketball is doing it this year. Kwa hiyo asante katika watu wote wanaofanya something to make this.
Habari yako bwana.
Safi tu mzee.
Ni nani? Sura kama nanijia hivi.
Ya, nilikuja kufanya interview ofisini kwako.
Oh, yes. Okay, sawa, nimekukumbuka.
Yeah.
Nilikuwa nimekuja kumfuata huyu binti ni nani? Angela.
Ah, Angela.
Eh.
Angela. Ah, huyu hapo.
Ah, okay.
Oh, hi there. Hey Steve.
Eh? Umependeza eh?
Asante.
Mambo vipi?
Oh, safi.
Aha.
Aha.
Alright.
Mhm.
Zawadi yako hii.
Naweza nikafungua?
Ya, si yako.
Oh, asante.
Umeipenda?
Oh, it's beautiful.
Okay. Yeah.
Thank you.
Kama wewe ulivyo yani.
Mama yangu, mama, yani demu wako anachukuliwa hivi hivi, unamuona anaondoka tu. Hapo anakwambia tu wacha umfanyie yeye kazi. Mungu, dunia imeisha.
Oya, sikia. Oya, nenda nje kaendelee kupiga doria.
Ndugu yangu Steve, mimi naongea tu.
Nenda nje bana.
Ni sehemu nzuri. Mi nadhani tule kidogo, tunywe kidogo, tuongee.
Lakini mi hata nilikuwa sijisikia appetite ya kula.
No, unaweza ukala hata kidogo. Chochote, si lazima ule ushibe. Unaweza ukapata chakula kidogo basi.
Kwa sababu umeniambia niagize. Naagiza.
Ungekataa kula ungeniudhi. Angalia tu chakula fulani kidogo.
Okay.
Alright. Angel. Nataka kukujua.
Mimi.
Yeah.
Ait, unataka kujua nini?
Naweza nikasema ulikuwa wapi maishani mwangu?
Acha zako bana.
Yeah. Nataka kujua ukweli kuhusu wewe.
Well, mimi ni kama unavyoniona, I'm just a normal girl ambaye natafuta maisha.
Oh. Una mtu?
Huh? Seriously?
Nataka kujua kama una mtu.
You're not serious. Hivi ningekuwa na mtu kweli ningekuwepo hapa?
Yeah. Jibu zuri sana hilo.
Oh yeah. What about you? Naona huna hata pete.
Kuoa sio lazima. Isitoshe kiukweli nilikuwa sijapata mtu sahihi wa maisha yangu.
Okay, na sasa hivi?
Na sasa hivi ndio kama hivi. Ya, wajua first time nilipokuona umekuja ofisini nikasema yes. Huyu ndio chaguo sahihi la maisha yangu.
Naona lakini we still need more time to juane.
Nikwambie kitu Angel, na uamini sana moyo wangu kuliko kitu chochote. Moyo wangu unaponiambia hisia za kweli kuhusu mtu fulani, basi naamini moja kwa moja kutoka kwenye hisia hiyo. Kwa hiyo moyo wangu uliniambia hisia za kweli kuhusu wewe, nikajua wewe ndio chaguo sahihi la maisha yangu.
Oh.
Niko tayari kukupa chochote katika maisha yangu.
Oh. Asante.
Cheers to.
Cheers to our bright future.
Eh?
Well, thank you. I had a great time.
Thank you.
Oh yeah.
Mbona unikaribishi ndani?
Mi nadhani ndani unaweza tu kuingia siku nyingine.
Eti eh? Okay, basi tutaonana kesho ofisini.
All right. Siku mwema.
Haya.
Mambo safi.
Safi vipi?
Ile kazi sijui ulifikia wapi?
Ile kazi
Oh.
nimeshamaliza.
Okay.
Yeah. Kama unavyoiona.
Kwa hiyo ndo hivi tu?
Yeah, hivi ndivyo ambavyo ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo ukapelekea hivi, kila kitu kitakuwa sawa.
Ha! Okay. Yani sijui hata nikushukuru vipi.
Mna. Wala usijali, usijali. Usijali.
Anyway, kwa hiyo naweza tu nikaondoka nayo sasa hivi au?
Yeah, unaweza kuondoka nayo kwa sababu nishamaliza. Kwa sababu ulisema kesho inahitajika.
Hey, yani kiukweli.
No, no.
No, no, no.
Hapana, usijali. Mimi nimeamua tu kusaidia wala sihitaji malipo. So usijali. No, no.
Okay. So, naweza nikachukua nikaondoka nayo?
Yeah, kwa sababu si ulisema kesho asubuhi.
Oh yeah, kweli.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukaenda nayo.
Oh, thank you. Asante. But are you sure? Una uhakika naye?
Uniamini? Mimi kila kitu kipo.
No, it's okay. Sorry, can I have my files?
Eh?
Naomba files zangu.
Ah, mafaili.
Eh.
Lakini si naweza nikakusaidia nikakubebea tu.
Oh no, it's okay.
Eh?
Don't worry.
Eh.
Asante. Asante.
Yeah.
Oh yeah.
Sijawahi kuona mtu fala kama wewe. Yaani wewe katika mafala wewe ni fala. Unajimauma, unajimauma. Jielezee, jielezee.
Mwenzangu, itabidi niende nikabadilishe hizi nywele maana sitaki kufanana na wewe. Na mimi nimekuchoka. Haya, kisha nikupe hicho.
Sasa sijui, mi nadhani ungekuja ofisini tukalimaliza hili muda wowote, kwa sababu muda huu bado niko ofisini na kuna kazi nyingi za kufanya, pia tuna kikao. Okay. Okay, utanikuta ofisini. Alright. Okay.
Oh, here.
Umemaliza?
Mm-hmm.
Wow. This is very good, very good, very good. Alright. Sikufanya makosa kukupa kazi hii. Well done.
Oh, thank you, Mr. Daniel.
Nimefurahi sana. Baadaye mchana kwenye lunch ya tutatoka wote. Tukitoka lunch alafu tutakwenda na kufanya shopping kidogo.
Mm-hmm. Ah, okay.
Yeah.
Oh.
Unastahili kwa kazi nzuri uliyofanya. Now muda sio mrefu tutaingia kwenye kikao kwa wakurugenzi hapo, utakwenda kuipresent hii kazi.
Yeah?
Yeah, utakwenda kuipresent hii kazi.
Co-present.
Yeah. Sawa? Kwa wakurugenzi.
Yeah?
Utakwenda kuipresent kwa wakurugenzi kazi. Okay?
Co-present.
Yeah.
Mm-hmm. Yeah.
Right?
Yeah.
Okay. Twende.
Umefika.
Yeah.
Naona ni muda mwafaka ya wewe kutoa mapendekezo yako.
Yeah, sure. Okay.
Ah. Samahani kidogo boss. Kila kitu kilikuwa tayari. Everything was in place, lakini kwa bahati mbaya kuna karatasi moja ambayo ndo ya muhimu zaidi. Alafu sioni hapa. But it's not a problem. I can fix this in 15 minutes.
Dakika 15 kwa kuprint document moja.
Actually ni kutokana tu na vitu vingi kwenye mashine yangu kwa hiyo naweza kanichukua muda kidogo kuanza kutafuta, lakini I can make it. Chini hapo. There's no problem.
Okay. Tunakusubiri.
Thank you.
Drew Alley, Bongo Liz. Kuna mademu kama Huawei, wako cheap yani easy easy, kitandani kwenda kuwa lei, hawana bei, wanajipigia kama unataka everyday, wafanya kumpigia. Kuna mademu kama Tecno, hao ni so chembo kipasando takupa blow, hawana no wow, yes, mrushie vocha jero kichwani memtoa stress. Kuna mademu kama Nokia, siyo tochi bali touchscreen, na mino na nikosha pochi madini nyuma kaosha, yani inye plus a utahisa na dorosha. Kuna mademu kama BlackBerry, one yes yes no yani full time girl, dada
Wai fasta basi.
Fungua basi.
kaka yao kama toko swaze kuwapata yote heri.
Fungua.
Demu wako kila design, utawakuta mitaani wanaosha
Steve yuko wapi? Steve yuko wapi? Yuko wapi niambie?
Choni.
Chooni ndo wapi?
osha, wengine kama Samsung, wengine kama Nokia, wengine kama iPhone, wengine kama Tecno,
Kule. Na wewe unafuata nini hapa? Hebu ondoa hilo bodaboda lako chafu hivyo unalileta sehemu ya uzungu, hii sehemu ya kitalii.
Kuna mademu kama Samsung, nini ama not Mapenzi kwa ni zamzam, leo yuko na chale, kesho kona fela, kana taka umpate wempelekee he. Kuna mademu kama Motorola, mina wachora, wamepotea kwenye game, wana medolora, hawana soko, wamefeli yani hola, thamani imewashuka kama
Steve? Steve.
Yeah?
hapo shuka leo.
Mm?
Kuna mademu
Ah, uko huko.
No, yeah. Usijali, kawaida tu. Usijali.
Okay, sasa na shida na naomba nahitaji msaada wako.
Sasa ungenisubiri nitoke nje kidogo. Subiri.
No, siwezi kusubiri.
Sasa ndo chooni jamaa. Okay, sawa.
Ofisini ile kazi yako wamekubali.
Sasa ungenisubiri nitoke chooni huku jamani.
It's okay. Yeah. Lakini sasa wanataka ni present alafu mimi siwezi. Sijui chochote.
Sasa nzuri eh? Sasa nisikilize. Unge nisubiri tu pale nje au ukisoma tu kwa sababu ya harufu hii. Kwa sababu niliandika na summary ya mwisho pale. Ya, kwenye summary ya mwisho pale niliandika kila kitu. Kwa ukifungua tu ukisoma utaelewa kila kitu.
Oh, summary ya mwisho.
Summary ya mwisho pale.
Ah, okay. All right. Pole.
Hamna, sifanyi chochote. Hamna chochote ninachokifanya. Umenielewa lakini? Yeah. Hamna chochote ninachokifanya. Ah, shit.
Oh.
Ona mama yangu, nimekuonesha safi kabisa.
Ah, shika, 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 shika.
Asante sana mama yangu.
Bwana, sogea.
Haya. Shapata hela mafuta hapa.
Oh, yeah.
Nafikiri umeipata.
Yeah. As I told you, everything was on place, yani ilikuwa tu ni bahati mbaya, lakini samahani kwa kuchelewa. Nadhani nimekuwa ndani ya muda. Anyway, let's just get straight to the point. Kimsingi robo tatu ya makadirio yetu ya kampuni kwa mwaka huu yanaonyesha kwamba
Okay, kazi nzuri sana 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 sana. Haya ni mahesabu yote ya kampuni. Nitakutumia soft copy kwenye email. Utengeneze budget kwa kutumia namba hizo.
Oh, yeah, yes.
Okay? Halafu twende nyumbani muda huu ukajiandae tuweze kutoka. Sawa?
Yeah.
Uko sawa?
Uh-huh.
Au?
Ah.
Okay. Twende.
Uzuri anao kwao mali kibao, ananipa mshangao, hajui alitendalo, yeye anaekti kama zero, koti mambo mterero, tena aibu hanayo, imekatika, tena aibu hanayo, imekatika. Najiuliza huyu binti ana tatizo gani? Sijui hajielewi, mbona anajitoa thamani? Najiuliza huyu binti ana tatizo gani? Sijui hajielewi, mbona anajitoa thamani? Waru waru we, waru waru wewe, waru waru we, waru waru wewe, nasema waru waru wewe, waru waru wewe, waru waru wewe, waru waru. Malezi mazuri, wazazi washukuriwe, wamemlea vizuri, kumpa hiki na kile, mitaani humwita fisi, kwa mapenzi ya tamaa, kila kiwanja hakosi, mtoto kushinda baa, mitaani humwita fisi, kwa mapenzi ya tamaa, kila kiwanja hakosi, kududu kushinda.
Oh. Zawadi yako.
Hapana, asante, siwezi. Nashukuru.
Nimekununulia tu kama zawadi. Nimeona huna simu, huna mawasiliano, kwa hiyo nikaamua kununulia. Alafu pia like issue iliyotokea leo, ungekuwa na simu, tungekuwa tumeisolve. Oh, yeah.
Kweli.
By the way, why are you like that?
Mimi
Yaani upo tu this type of a person, unapenda kusaidia watu bila hata kupewa shukrani.
I don't know, lakini sometimes nahisi ni ubinadamu. Nafanya kwa sababu ya ubinadamu.
Okay.
Yeah.
Anyway, tuachane na hayo. Kazi ulioifanya.
Yeah.
Oh, it was amazing. Bosi wangu ameipenda.
Wow. Vizuri.
Amependa, amependa, yaani amependa.
Hongera.
Asante. Hongera na wewe.
Kuna
Oh. Don't worry, just give it to me.
tatizo? Kama kuna tatizo niambie, mimi nitakusaidia.
Mwenzi ofisini wamenipa tena kazi nyingine.
Sasa ndo la kuna nilio. Mimi nitakufanyia, wewe nipe tu, haina tatizo.
Kweli?
Yeah, usiogope.
Asante. Yaani tena kazi yenyewe sio ngumu. Ni vile vile tu kama excuse me. Simple. Ni report kama ile uliyoandaa.
Ah, report baada ya nanili.
Yaani vile vile almost.
Yeah, naelewa, naelewa.
Kila kitu.
Sijali. Ya, nanili machine?
Yeah, you can use it. Oh. Steve.
Yes.
Thank you.
Ah, sijali.
Yaani uko tofauti.
Asante.
Watu ambao niliwahi kuwa nao, especially wanaume. Wengi walikuwa wananichukulia tu mimi kama kitega uchumi chao.
Pole, pole.
Asante. Asante.
Vipi, mbona leo unaonekana una raha?
Unajua leo ni siku gani?
Leo ni Alhamisi leo.
Alhamisi ya mwezi gani?
Maswali gani hayo?
Hivi, naomba nikuulize. Hivi kwa nini nikiwa nataka kwenda kwako hutaki kunipeleka? Hutaki kunipeleka kwako, hutaki nipajue unapokaa, yani what's going on?
Ngoja nikwambie ukweli. Mimi nyumbani naishi na bibi mkubwa. Mama yangu mzazi. Ndiye nakaa naye nyumbani.
Mamako?
Ndio, ni mama yangu mzazi, unajua ni wale wazazi wetu wale wa kikoloni wale. Yaani mkoloni mkoloni na mambo ya kizamani hivi. Yaani mathalan nikikuchukua wewe nikakupeleka nyumbani kukutambulisha, basi nina uhakika kukuoa. Nisipeleke mtu mwingine. Si unajua wale wazazi wa zamani vile.
Oh.
Ndio, ni mama yangu na unajua mama ni mama tu, anastahili heshima, anastahiki heshima. Kwa hiyo of course ni mkorofi, lakini ni mama yangu, utafanyaje?
Okay. Kwa hiyo what you're trying to tell me ni kwamba mwenzangu wewe huna wazo wala hufikirii kunioa. Ndio maana hutaki kunipeleka kwa mamako kwa sababu ukinipeleka itabidi unioe, si ndio?
Kwani kuna tatizo gani? Mbona kila kitu nakupa, kila kitu nakupatia, na unakuwa una tofauti gani na mke aliolewa? Tuko pamoja, tunatoka pamoja outing kama hivi, tunapata dinner, tunapata lunch pamoja. Nini tatizo? Hebu kula bwana, acha mambo hayo. Hebu tule.
Lamborghini au mimi woza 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 Lamborghini au mimi woza Jaiva jaiva jala jaiva jaiva Ramaphosa jaiva jaiva jala jaiva jaiva
Anja. Mambo vipi? Babe, unaumwa?
Hapana, niko sawa.
Ah, okay. Ah, kazi yako nishamaliza tayari.
Oh.
Yeah.
Okay.
Nishaimaliza.
Umeshaweka kila kitu?
Yeah, kila kitu kiko sawa.
Naomba hizo faili.
Mama, happy birthday.
Umejuaje?
Samahani kama ndo nimekosea. Unajua nimeweza kuwa na copy ya CV yako katika laptop. That's why nikajua miaka yako.
Yaani, wewe ndo mtu wa kwanza kuniwish.
Ah. Lakini natumai utakuwa umefurahia siku yako.
Yeah. Saidia kuweka. Unaweza ukanipa company kidogo? I think I need to talk to someone.
Mimi
Yes.
wangu akinikuta sipo katika window itakuwa sawa, lakini natamani sana ningekupa kampani.
Oh, unamwogopa bosi wako? Bosi wako si ndo tumemwajiri hapa. Bila sisi hata ana ajira hapa.
Okay, haina shida.
What?
Alafu wakati nachezea chezea kwenye laptop nikaweza kuona michoro yako. Kumbe unajua kuchora eh? Hatari, yani hatari.
No. Kidogo.
Hapana, ile sio unajaribu, unajua ni talent, you know. Wewe ni talented. Yeah. Endapo utaikazania unaweza ukatoka faster.
Sidhani kama kazi ile inaweza ikanipa hela ya kula.
Hapana, yani na pia yani ile inakutoa. Unajua ni wachache sana ambao wanafanya kazi kama zile. Endapo utakuwa serious, tutengeneza hela ndefu sana. Unajua nikiwa nakuangalia unavyoshuka kule.
Eh?
Yaani unakuwa ukitupia zile pamba zako, yaani
Acha hizo.
Unakuwa umeiva, ni hatari.
And what about you?
Mimi?
Wewe.
Mimi nini tena?
Wewe genius ambaye umeishia kwenye mageti.
Aha. Unajua Angel?
I'm kidding though.
Yeah, I know. Unajua maisha yanapokuwa magumu yanafanya mtu uweze kufanya kitu ambacho hukutarajia kufanya katika maisha yako. Unajua nimepitia kwenye maisha magumu sana. Japokuwa nina elimu, lakini maisha yalikuwa magumu, nikajikuta nafanya kazi za ulinzi. Na kazi yenyewe nimeweza kuipata kibahati. Bado namshukuru Mungu.
Okay, well, then majibu tunayo. Hata mi maisha ndo amenifanya niwe hapa. Yeah. By the way, na njaa.
Hujapika kule juu?
Naona taibu kwambie.
Wewe unafanyaje sasa?
Alafu kama leo najisikia kula chips za Uswahilini, Uswahilini chips vumbi.
Kwa nini nikakuchukulia faster, si ndio?
No. Tunaweza tukaenda wote.
Mimi na wewe?
Yes, mi nawe, but not na hizo nguo. Please.
Yeah, hizi.
Yeah, not na hizo nguo.
Basi nipe dakika 2 nikabadilishe fast.
I'm waiting.
Unasubiri hapa?
Nakusubiri hapa.
Okay, it's faster.
Yep.
Karibu.
Asante. Kuna demu anaitwa Angela anakaa hapa.
Au umenionaje? Mimi sio binadamu? Yaani umeona kwamba unaweza tu kuulizia habari za humu ndani bila hata kusalimia. Wewe ni Mtanzania kweli? Kutokana na kuwa wewe ni jeuri, sitokwambia chochote kuhusiana na habari za humu ndani. Asante.
Sasa sikia, akirudi mwambie Dambo anamtafuta. Nafikiri umenielewa.
Umenikuta hasira zimepungua.
Ehe, Steve.
Yes.
Kwani wewe kabila gani?
Mimi Mluli.
Mluli?
Yeah.
Waluli ndio watu wa wapi?
Wanapatikana katika kisiwa kidogo sana.
Kisiwa gani?
Ukerewe huko Ziwa Victoria.
Ah, okay.
Yeah.
Oh, okay. All right.
Na wewe?
Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka leo hujui kabila langu?
Nilikuwa nakutania tu. Mchaga.
Oh yeah, Mchaga lakini mama yangu Mtairinga.
Okay.
Ehe, kazi imeanza.
Itakuwa wese tu. Si unajua.
Tulia wewe, usijali, dakika 0 mambo yatakuwa sawa. Poa.
Okay.
Twende.
Eh?
Tuondoke.
Wapi?
Tuondoke wapi vipi? Twende.
Sasa
Wewe twende bana. Twende. Unafikiri mzungu atakupa hela kulinda hapa?
we Anja, sio vizuri.
We bwana, chizu lakini ha? We, leta pesa yangu.
Kimbia anakuja.
Wewe, leta pesa hiyo. Astaghfirullah.
Kuiba sio mbaya, mradi tu usikamatwe.
Kwa hiyo kuiba kwako kawaida.
Yeah, kwa kiasi fulani, sio sana. Lakini pale by the way pale hatujaiba. Kimbiza sasa, wewe si mlinzi umekaa hapo unaniangalia nini sasa? Naondoka, wewe unaondoka.
Lakini si umesema kuiba kawaida? Na wenyewe mtu ibia ni kawaida.
Leo ilikuwa zamu yetu sisi kuiba, sio zamu ya sisi kuibiwa.
Hakunaga zamu katika kuiba.
Hamna zamu, nitaenda kulipa nini kwa chips?
Usiogope, kwani tatizo nini?
As in serious, ndo sina hela tena.
Nitalipa, usiogope.
Na ninahitaji kula.
Ikishindikana, si unajua kuosha vyombo.
Leta kisu.
Karibuni.
Ah, asante.
Asante, mambo.
Poa tu. Ehe. Niwasaidiaje? Kuna chipsi, mayai, kuku.
Unakula nini?
Ladies first.
Okay. Mimi nakula chips, mayai na kuku. Unakula nini?
Mimi nitakula kama ulivyoagiza. Ni matatizo.
Haya, tunakaa pale.
Kila kitu sio?
Kila kitu weke.
Poa.
Okay, so umeoa?
Yeah. Hapana, kwani umeniuliza hivyo?
Swali tu, don't take it too serious.
Hapana, mi bado nipo kwanza.
Okay.
Yeah.
So, una mchumba?
Mchumba.
Mhm.
Wengi walikuwa wanapenda kulala upande wangu wa kitanda.
What? Upande wa kitanda ndo nini?
Mbona umeshangaa?
Yeah, nimeshangaa. Sijui, sielewi what you mean.
Walikuwa wanapenda kulala upande wangu wa kulia.
Seriously?
Yeah.
Yani utacheka. Mimi mwenyewe ndo upande napenda kula. I swear, haki ya Mungu. Let's go. Alright. Kwa hiyo unakaa mwenyewe.
Yeah, nipo peke yangu.
Okay. Familia.
Mi nibahatika kulelewa na baba yangu, lakini mamangu alifariki nikiwa mdogo sana.
Oh, pole.
Ishapoa.
Kwa hiyo labda una dada, kaka.
Yeah, dadangu mkubwa na ameshaolewa.
Okay, that's good. And
Just wait, it's my turn. What about you?
about me?
Yeah.
Mimi niko peke yangu, as you see me.
Really?
Mm-hmm.
And your parents?
My parents. Actually, ni story ndefu, lakini kwa ufupi, mi nimelelewa bibi yangu.
Okay.
Yeah. Yay, the food is here.
Oh,
Kidogo. Pili pili.
Sawa, na tomato?
Pilipili na tomato. There we go. Okay, asante. Aya. Kwa hiyo una kula pilipili yote hiyo?
yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo pilipili utaiweza kweli?
Oh, unaogopa pilipili?
Siwezi.
Ah, mimi ndo mambo yangu.
Nataka nione hayo mambo yako.
Yeah, unajua hamna pilipili ambayo inanishinda.
Kweli?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Uko vizuri.
Mm. Mm.
Yeah. We, si unakuja maji ya kunawa. Pole. Pole.
Huh. Mhm. Yeah.
All right.
Unajua siku ya leo ni siku ya pekee sana kwangu.
Mhm.
Mbona ile pilipili
Nilikwambia ile pilipili huwezi.
sawa, lakini ilikuwa
Yaani miguu yangu ilivyochoka hapa, hata ikitokea pikipiki napanda.
bajaji.
Bajaji ile bora.
Okay.
Wewe mbona kama yule mzungu?
Ni yule mzungu eh?
Mama, mama.
Shit.
Tunafanyaje?
Okay, sawa. Wewe tulia. Niachie mimi, najua cha kufanya. Mimi nikienda huko kimbia.
Asante Mungu, nipeni hela yangu.
Mimi
Wewe
oya wewe.
Yule kule ndo na hela.
wewe wewe, vipi?
Njoo uchukue.
Nipe hela yangu bwana, acha utani.
Aya aya.
Upumbavu.
Ah, kwa leo ulikuwa amazing.
Natamani kama tungerudia tena hivi, si unajua?
Yeah, lakini sio kwa kukutana na ule bajaji wetu.
Yaani tutafuta habari nyingine ya kuikimbia.
Ume
Mtu wako.
Don't worry.
Umetoka wapi?
Nipotoka tapa hapa kuhusu.
Kwa sababu nakupigia sikupati hewani. Na mbona umechafuka hivi?
Ah.
Angela, najua nimekuudhi sana. Na nimekaa nimefikiria nikakuona huna raha. Naomba nisamehe kwa kilichotokea. Tunaweza kwenda kumalizia maongezi ndani?
Sawa.
E bana, nichekie gari hapo. Nimepaki hapo au vipi?
Sasa ndugu yangu, inabidi uwe mpole. Hii kitu kibaya sana sana.
Nasikia. Mimi naondoka nyumbani bana.
Unaondokaje?
Bana.
Sasa hii ndio nini?
Mtu ambaye kwa namna moja au nyingine hashiriki katika shughuli za kuhujumu uchumi. Mtu tukimpata mtu wa namna hiyo, tutaweza kulipeleka hili taifa huko tunakwenda, lakini pia.
Yeah. Okay. Nadhani kama mlivyoona wenyewe kwenye PowerPoint, kila kitu inajieleza yenyewe. Tunatakiwa katika kipindi cha wiki moja tuwe tumeshaongeza share kwa 35%. Kwa namna hiyo, Mr. Daniel, unatakiwa kuwasilisha ripoti zako zote ili tuangalie namna gani tunaweza tukafikia malengo yetu. Ni muhimu sana. Kwa hiyo nategemea katika kikao kitakachokuja tutakuwa tumeshapata namba zote.
Bila shaka, bila shaka.
Vizuri sana, nashukuru.
Mambo.
Poa. Karibu.
Asante. Mwenzako yuko?
Steve hajaingia kabisa. Na sijui kama ataingia tena. Kama nilivyokuambia yule kaisha zama. Tatizo mdomo wake zege hajielezei vizuri. Namwambia tanua, ongea.
Sikia. Akija mwambie namtafuta. Nina shida naye haraka sana.
Yes, madam.
Au sikia.
Unaweza ukanifundisha kufungua Facebook?
Nisikize. Unajua napokaa?
Nyumba sijui ni nyumba ipi, ila napajua anapokaa.
Okay. Wapi?
Anakaa hapa Namanga, kwenye bonde la mpunga kule kuna kozamazama maji kidogo, na ukiulizia tu Steve basi. Sasa Facebook, nisaidie kufungulia Facebook.
Ile sura nzuri, tabasamu lako sioni, unahisi na chiti baby, sorononi, penzi lako mawatalitunza baby, baby wangu sorononi, usinune, usinune, solololi, usinune, solololi, solololi. Ninaheshimu penzi lako penzi wangu tu, tumevumilia shida baby remember those days, mimi na wewe nikuache wewe.
Baba, utanisubiri kidogo nakuja sasa hivi.
Yule ni best friend aloni follow Instagram. Hebu punguza sira na mimi ni binadamu. Usinipeleke baby moyo moyo, kazi nishindwa kufanya moyo moyo mbio, baby moyo moyo, tata moyo moyo mbio, baby moyo moyo, na matingo moyo moyo mbio, baby moyo moyo. Ile sura nzuri, tabasamu lako sioni, unahisi na chiti baby, sorononi, penzi lako mawatalitunza wo baby, baby wangu sorononi, usinune, usinune, solololi, usinune, solololi, solololi. We ni moja ndani ya moyo wangu mekuchagua, punguza mawazo, ugomvi mwenzako tanua, nimezoea unipembeleze, unikumbatie mimi, zile kiss na hagi tunione yule kunguru kajivisha ushungi njiwa, ili alibu penzi letu mimi na wewe, wenye vijiba nao zao zao zao, wana wivu na sisi, usipeleke baby moyo na kazi nishindwa kufanya moyo moyo baby moyo moyo tata baby moyo
Ule utamu tamu kashata sister vipi kashata uchukue? Sister utamu tamu, sister wanaopita utamu tamu.
Hi. Mambo. Steve. Mambo.
Poa, vipi? Kitu gani kimekuleta huku?
Sina kutafuta wewe.
Mbona sikuelewi?
Okay. Kwa nini hujarudi kazini?
Kwa nataka kuniambia kwamba umetoka kote huko kuja uniuliza swali kama hilo, si ndio?
Oh no. I was just concerned and yani sijakuona, kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi.
Go straight. Kitu gani ambacho kimekuleta huku?
Okay, Steve, it's serious now. We need to talk. Na shida kubwa sana. Afu wewe tu ndo unaweza kunisaidia.
Kwa unamaanisha kwamba kuna kazi nyingine ambayo nataka nikufanyie, si ndio?
Steve, Yaani wewe ndo mtu wa kunisaidia, nimekwama.
Angel. Kwa maana hujui kama wewe ni muda huu wa kuacha uongo.
What? Mbona sikuelewi? Umekwaje kwani?
Inabidi ujitambue kwamba wewe ni zaidi ya mambo ambayo unayafanya.
All right. Steve, nimekosea? And if nimekosea, naomba unisamehe.
Hicho ndicho ambacho nakimaanisha. Hujui hata umefanya kosa gani.
Anyway, Steve, mi binadamu, sawa? Na mapungufu yangu. But I don't mean to harm anybody. Sawa? Sina nia mbaya na mtu yoyote mimi, especially you ambaye unanisaidia.
I'm sorry. Nimevumilia sana. Nafikia hatua hadi nimeshindwa, yani nimeshindwa. I'm sorry.
Steve, umevumilia nini? Tatizo uniambie tu kosa langu.
Wewe nenda. Ya, natumaini ipo siku utanielewa nini ambacho nakimaanisha.
Steve. Really? Ah, okay. Oh, shit. He? Hiyo mikeka kichwani vipi? Hivi unatafutaga nini?
Mimi nikutafute wewe? Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho mpaka nikutafute? Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho mpaka nikutafute? Huyu bosi kaa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unafikiri hapo uko peke yako mwenyewe?
Ah?
Unashtuka nini sasa? Let me guess. Hajawahi kupeleka nyumbani kwake kwa sababu anaishi na mama yake mwenye desturi za kizamani, sio? Kwa taarifa yako, kila anapokuacha anavaa tena pete yake ya ndoa, ana mke na watoto hao watatu. Kwa hiyo nakushangaa unavyopamba moto uko ofisini unaringa mwenyewe. Sikia nikwambie kitu. Miaka 4 iliyopita nilipata kazi bila ya cheti. Akaniambia mimi ndio ua la moyo wake. Baada yangu mimi akaja Tina. Baada ya kumchoka Tina akaja Helen. Baada ya Helen akaja Gloria, afu ndo kafuata wewe. Wewe ushangai akikutoa utakupeleka sehemu yoyote zaidi ya lounge? Sikia nikwambie. Usishangae siku akija mtoto mzuri huko ofisini, jua wewe ndio umebaki kuwa historia. Kwa hiyo nakushangaa sana unavyoendelea kupamba moto huko ofisini. Kila la heri.
Ah. Mm-mm.
Okay, tulikuwa tunamsubiri. Nafikiri ripoti yake iko tayari.
Vipi? Imekuwaje?
Vipi mpenzi, unaendeleaje? Tatizo nini? Mbona madaktari wamekupima wanasema hakuna lolote? Angela, hivi kipi kinakusibu sasa? Hebu niambie. Maana unajua ukiniambia mimi basi mimi nitafanya chochote kile.
Najua kila kitu.
Sikuelewi.
Nimeongea na kimada wako leo.
Kimada wangu.
Okay, labda nikurahisishie, nimeongea na Ana leo. Na ameniambia kila kitu. Kwa hiyo najua hauishi na mama yako, bali unaishi na mke wako. Na pia una watoto. Na mbaya zaidi, nimejua kwamba mimi ni mmoja kati ya wale vimada wako ambao unawatumiaga tu ukiwa na shida zako na ukimalizana nao na ukiwachoka unawaacha.
Mpenzi, mbona unakuwa hivyo? Hivyo unasikiliza maneno ya chizi kabisa, yule chizi unamsikiliza kabisa. Eh? Kwa taarifa yako, yule pale yeye ndio alikuwa ananipenda mimi. Mimi sikuwahi kumpenda kabisa. Alafu imebaki history.
Unajua mimi sio mzuri kwenye historia, eh? Lakini achilia mbali Ana, nishaambiwa kulikuwa na Tina, kulikuwa na Helen, kukawa na Glory. Kwa hiyo unataka kuniambia hao wote ni machizi? Au labda na mimi ipo siku vile vile unaweza ukaniita chizi.
Nilikuwa nataka kukuambia.
Uniambie nini sasa? Ulitaka kuniambia kwamba utamwacha mke wako kwa sababu yangu?
Sikiliza nikwambie Angela. Siku zote ukimwona mwanaume anarukaruka, fahamu nyumbani kwake hana furaha. Ni kweli nilikuwa na michepuko. Lakini nilipokutana na wewe, mimi niliacha mambo hayo. Nikajua ni mtu wangu wa mwisho kabisa, sikutaka kuhangaika tena. Nini tatizo?
Unajua Daniel, nilihisi kwamba nakujua. Na I am very very disappointed kwa sababu kumbe sikujui kitu chochote. Yaani unaniangalia lakini bado unaongopa. Unasema uongo.
Angela, mimi naona bora upumzike. Ukishapumzika, mimi na wewe tutaongea vizuri. Mimi nakuona uko sawa. Wewe pumzika tu, mimi na wewe tutaongea baadaye vizuri. Tutaelewana.
Mimi nina uhakika na ninachokisema. Najua naongea nini. Na kufanya haya maongezi marefu marefu yawe mafupi ni hivi kwamba mimi na wewe mwisho wetu leo. Tena sasa hivi.
Kwa nini? Angela, lakini unajua kuna kazi inatakiwa iendelee. Unatakiwa uwasilishe ripoti kwa wakurugenzi. Na hivi leo wakurugenzi wamestopisha kikao mpaka wewe upate nafuu ili uweze kuwasilisha hiyo ripoti. Na ukumbuke kwamba bila ripoti yako mimi nitafukuzwa kazi. Nadhani unafahamu. Kwa hiyo please, ni muhimu uwasilishe kwanza ripoti ndio uamue hayo mambo yako unataka kuamua. Kumbuka kwamba mimi nikifukuzwa kazi, basi na wewe utakuwa huna kazi. Angela, kumbuka nafasi yako iko pale pale.
Dokumenti zote zimeshakuwa tayari, ni kiasi cha wewe kuidhinisha na kupitisha ili kila kitu kiende sawa.
Mm. Okay. Tukimaliza hapa unikumbushe ili niizinishe. Oh, pole sana.
Asante.
Nafikiri kwa muda huu uko salama. Ni muhimu sana kusikia ripoti yako.
Yeah. Well,
Samahani wakurugenzi, huyu kijana kuna kitu anataka kueleza.
Nini tena hii?
Samanini, naitwa Dambu. Naomba mnisikize kwa makini sana. Yule demu yule ni feki. Kila kitu ni feki kwake.
Nayajua hayo kwa sababu mimi ndo nimemsababishia kila kitu hadi leo yuko hapo alipo. Anajifanya mjanja sana. Hataki kunilipa pesa zangu. Si nilikwambia nitakuharibia? Asanteni.
Mi mwenyewe nimechoka jamani.
Unataka kumaanisha nini?
Ni kweli. Sijui kitu chochote. Yani kiukweli nimepata kazi kupitia udanganyifu. Nimefoji vyeti na nimetumia urembo wangu kumrubuni Mr. Daniel ili nipate kazi. Nimekuwa nikitumia urembo wangu mara nyingi katika maisha yangu kuhakikisha napata kitu chochote ninachokitaka kwenye maisha. And kibaya zaidi, hata kazi ambazo nilikuwa nazifanya nazileta hapa, sio mimi nilikuwa nafanya. Aliyekuwa anafanya kazi hizo zote pengine yeye ndo alistahili kuwepo hapa katika nafasi hii, lakini yeye alinyimwa kazi kwa kisingizio tu cha kutokuwa na uzoefu. Lakini mi namuona tu kama ni mvulana ambaye mchapakazi, mstaarabu, mpole. Kwa sasa hivi amekuwa rafiki yangu kidogo. Wakurugenzi, naomba mnisamehe.
Mr. Daniel, huna kazi tena.
Mimi.
Oh, mambo.
Poa vipi?
Safi, wazima?
Ah, fresh.
Okay. Naona kila siku mko. Anyway, is Steve. Oh, I mean, nimemkuta Steve.
Steve we!
Sema Lufingo.
Unaniumiza roho huku babu.
Nini wewe?
Hauna wadogo zako huko. Basi tuli kiongozi.
Mambo.
Poa.
Leo nimegundua ulikuwa unavumilia nini kwa muda wote huo. And naomba msamaha kwa sababu nimekuwa kipofu kwa muda mrefu.
Mbona sikuelewi unaongea nini?
Nimeacha kazi.
Hmm?
Nimeacha kazi, nimeamua kuambia kweli.
Yaani
I know you won't understand that, lakini nimeamua hivyo. I'm so sorry. Na hata kama utaelewa, it's okay.
Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Okay. Kwa hiyo naona sasa hivi umefanikiwa kuwa mwizi.
What?
Umekuwa mwizi?
Mimi mwizi?
Mhm.
Ina maana gani?
Mhm.
Nimeiba kitu gani?
Umeiba moyo wangu.
Mwizi professional au sio? Karibu Swahili.